Okay, karibu tena mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Leo tupo katika kipindi chako cha The Point 5 na leo tumekuja na mada ambayo itaelezea utamjuaje mpenzi msaliti? Yani utamjuaje kama huyu anakusaliti? Vitu gani unaweza kuvitumia au vitu gani unaweza kuviangalia ili uweze kupata kuelewa kwamba mpenzi wako anakusaliti au la. Kama tunavyofahamu, kujua ikiwa mpenzi wako msaliti ni swala linaloweza kuwa gumu sana na huweza kutofautiana kutoka kwa mtu mmoja na mwingine au kutoka kwa uhusiano mmoja na mwingine. Kwa maana kila uhusiano una namna yake, jinsi unavyoendeshwa kulingana na wahusika wa uhusiano huo. Unajua namna ninavyoendesha uhusiano mimi ni tofauti na unavyoendesha uhusiano wewe, ni tofauti na unavyoendesha uhusiano mwingine. Hivyo kuweza kujua wa kwako anakusaliti au la hakutegemei kuona, yani hakutegemei kutokana kwenye uhusiano mwingine, kwa sababu jinsi mnavyoishi sivyo wanavyoishi wengine. Lakini hapa kuna mambo machache muhimu ambayo yanaweza kukusaidia katika mahusiano yako. Haya ni general, yani haya ni kwa ujumla kwamba kwa mtu yoyote anaweza kuyatumia yakamsaidia kuweza kujua kwamba je, huyu mpenzi wangu ananisaliti? Jambo la kwanza, kukosekana kwa uwazi na uaminifu. Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ikiwa mpenzi wako anaanza kuwa msiri na kuficha mambo mbalimbali yanayomuhusu, ikiwemo ratiba zake, shughuli anazozifanya na kadhalika, huenda ikawa ni ishara kuwa mpenzi wako ni msaliti. Tunafahamu kuwa kwenye mahusiano yeyote watu wanapaswa kuwa wawazi katika mambo wanayoyafanya na kuwa waaminifu. Sio anasema anakwenda Kariakoo lakini unamkuta yuko Mwenge, au anakwambia anakwenda ofisini lakini unasikia yuko baharini. Kwa hiyo hilo ni jambo mojawapo ambalo linaweza kufanya ukagundua kwamba mpenzi wako anakusaliti. Kutokuwa muwazi. Unakuta kuna mambo fulani fulani anayaficha. Unakuta kwenye simu yake kaweka mapassword kila kona. Yani unafungua kwenye call dial password, ukiingia phone book password, ukija kwenye picha password, ukiingia message password, sijui WhatsApp password. Hapo kuna walakini. Ingawa mtu hakatazwi kuweka password kwa sababu password inakusaidia kuficha mambo yako fulani fulani, lakini kwa mwenza wako anapaswa kufahamu password yako, kwa sababu linaweza likakutokea jambo, au linaweza kawa na uhitaji wa kitu fulani kupitia kwenye simu yako akataka kuitumia wakati huo, lakini wewe huwezi kuzungumza, maybe uko hoi unaumwa. Sasa simu inakuwepo pale, anashindwa kutafuta msaada kwa sababu kila kona imejazwa mi password. Sawa. Kwa hiyo hilo ni jambo mojawapo kwamba kutaka kuelewa mpenzi wako anakusaliti, anakuwa hayuko muwazi au anafanya mambo yake tu kimya kimya. Wakati mwingine ndio anakuambia naenda ofisini. Sawa. Ukafunga safari kuelekea ofisini kwenda kuulizia, unasema mbona leo hajaingia ofisini huyo? Unabaki kujiuliza sasa amekwenda wapi? Umeona? Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo mpenzi msikilizaji unayoweza kuitumia kutambua je, anakusaliti? Jambo la pili mpenzi msikilizaji tunaweza kuliangalia hapa ni mabadiliko katika tabia. Mabadiliko katika tabia na mzunguko wa mawasiliano.
Kama tunavyojua mahusiano yanapoanza pale yanapokuwa moto moto, kila mara hello baby umekula, hello baby unafanya nini, nikuchagulie nguo gani uvae, si unajua, baby tunaweza kwenda outing na nini hivyo. Unakuta kila mara kila wakati mnakuwa mnaweza kuwasiliana, kuzungumza mara kwa mara. Lakini sasa utakapoona kuna utofauti, lakini hapa pia unapaswa kuwa makini wakati unaanza mahusiano na wakati hapo mlipofikia, ili kuweza kutambua hayo mabadiliko. Watu wengine hawatambui mabadiliko, anaweza kaa anaishi anakwenda bila kujievaluate katika mahusiano. Kwa hiyo sasa unapokuja kuona kwamba tabia imebadilika, nilikuwa napigiwa simu asubuhi, nilikuwa natumiwa message, nilikuwa naulizwa nimekula nini, nilikuwa nachaguliwa nguo ya kuvaa, lakini leo hii mambo hayo hayapo tena. Hapo ni ishara ya wazi kabisa kwamba kuna jambo linaloendelea katika mahusiano yenu, kwamba mpenzi wako anakusaliti. Kwa sababu kwa nini ameviacha? Ni swali la kujiuliza. Ikiwa mwanzo alivifanya, kwa nini ameviacha? Kwa hiyo obvious unajua kabisa kwamba ameviacha kwa sababu kuna sehemu nyingine anaviapply hivyo vitu. Na kama unavyojua penzi jipya linavyokuwa na nguvu, hili la zamani unaachana nalo kabisa. Yaani unaliona halifai, kila kitu unahamishia upande mwingine. Kwa hiyo unajikuta kwamba ulikuwa unapiga simu kutwa mara 6 zinapungua, unakuta ni mara 1 au mara 2 au usipate kabisa simu yake. Au wakati mwingine unakuta ukipiga simu mara moja inapokelewa, lakini wakati huu sasa unaweza ukajikuta kila ukipiga simu unaweza kupiga simu hata mara 7 isipokelewe. Basi hujue hivyo ni viashiria, mpenzi msikilizaji, kwamba mpenzi wako anakusaliti. Jambo la tatu ambalo tutakaloenda kuliangalia, kuweka password kwenye vifaa vyake. Kuweka password, kuta kila kona ni mipassword tu, mipassword, mipassword. Alafu password hiyo sasa wewe uifahamu. Hilo tatizo. Hiyo ni ishara ambayo inaonyesha sasa huyu mpenzi wangu ananisaliti. Kuna sababu gani ya kuweka password ambapo mpenzi wako haifahamu? Haukatazwi, lakini unapaswa ukiweka password mwambie mwenzi wako password yangu ni hii, akitaka kuiaccess simu aiaccess. Lakini pia huna sababu ya kuanza kumfuatilia kwenye simu, sijui utafute hichi kile hichi kile, hapana. Lakini kuweka password bila kumwambia mpenzi wako, basi hiyo ni kiashirio cha kuonyesha kwamba mpenzi wako anakusaliti, kwa sababu anapaswa akiweka password akueleze kwamba password yangu ni hii. Ili ukitaka kutumia kwa jambo la dharura basi iwe rahisi. Lakini mwingine anaweka password kwa ajili ya kuficha mambo yake maovu, mambo yake machafu anayoyafanya, hataki wewe ujue. Kwa hiyo anaweka password na hakuambii hiyo password iko vipi au unafunguaje hiyo simu. Kwa hiyo hapo, mpenzi msikilizaji, uwe makini na hilo, ujue kabisa umeanza kusalitiwa na inabidi uchukue hatua. Jambo la nne tunalokwenda kuangalia litakaloweza kukuonyesha au kukupa ishara kwamba mpenzi wako anakusaliti ni kuwa na mabadiliko ya ghafla katika ratiba na shughuli zake. Yaani anakuwa, ulikuwa umezoea kwamba anaingia kazini saa 2, anatoka saa 9, anarudi nyumbani mpaka akifika ndani ni saa 12 ama saa 1. Lakini ghafla unakuta amechange. Badala ya kurudi saa 1 ni wakurudi saa 4. Akurudi saa 4, saa 6. Hapo inaashiria mwenzi wako anakusaliti. Kwa mfano labda mlikuwa mnakuwa na ratiba ya kutoka, labda kila weekend tunakwenda ku have fun, maybe beach, Swimming pool, au tunaenda kwenye bendi, live bendi, kusikiliza, kuangalia, kufurahi na marafiki. Unakuta sasa zile ratiba zinakufa na anakupa sababu ambazo hazina tija. Anatoa toa visababu tu kwamba okay jamani, leo si tulikuwa tumeplani labda kwenda beach. Bana leo sijisikii vizuri, sijui na nini na nini, mambo yanakuwa mengi. Hapo ni kiashirio kimojawapo kwamba mpenzi wako anakusaliti. Kwa sababu kwa nini ubadilishe hizo taratibu? Kwa nini? Kwa nini ghafla itokee kwamba tulikuwa tunafanya hivi, leo ufanye hivi? Kwa nini ghafla itokee ulikuwa unarudi saa 1, sasa unarudi saa 4? Ukiulizwa unatoa sababu ambazo hazina mashiko. Sababu hazina mashiko, hata kwa mtoto mdogo hawezi kuzielewa. Okay, jambo la tano na la mwisho, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kutokuwa na ushiriki wa kihisia. Kutokuwa na ushiriki wa kihisia. Kama tunavyojua mapenzi ni muunganiko wa kihisia baina ya watu wawili. Sasa ukiongeza watatu, ujue kabisa ushiriki wa kihisia utakosekana, kwa sababu hisia huwa zina tabia ya kuhama au kupungua ukishaongeza mtu mwingine, kwa sababu huwa hazigawanyiki hisia, huwa zinahama. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, utakapokuwa unaona kwamba sasa hakuna ushiriki wa kihisia baina yako wewe na mwenza wako, basi ujue kuna jambo la usaliti katikati yenu, hivyo unapaswa kuwa makini katika kulifuatilia. Okay, hivyo ni vitu vitano ambavyo tumekwenda kuviangalia vinavyoweza kutusaidia kujua kwamba je, mpenzi wako anakusaliti au hakusaliti. Kwa hiyo kwa haraka haraka tungeweza kuviainisha. Kwa mfano, cha kwanza hapa tulizungumzia kukosekana kwa uwazi na uaminifu. Hivyo vitu vikikosekana, ujue kabisa hapo tayari mambo ya usaliti yameanza. Na jambo la pili tukasema mabadiliko katika tabia na mzunguko wa mawasiliano, kwamba tulikuwa tunapigiana simu kutwa mara 8, sasa inapungua inakuwa mara 1. Hapo lazima upate mashaka. Jambo la tatu tukasema mambo ya kuweka password kwenye vifaa, kwa mfano simu, kompyuta na kadhalika. Hivyo navyo, hilo nalo ni jambo mojawapo la kuelewa au kutambua au kuashiria kwamba mpenzi wako anakusaliti, kwa sababu kwa nini aweke password na asikueleze? Jambo la nne tukaona kwamba kuwa na mabadiliko ya ghafla katika ratiba. Mtu alikuwa anarudi saa 2, ghafla anarudi saa 4. Mtu alikuwa anafanya kazi Jumatatu hadi Ijumaa, lakini anakupa ratiba za Jumamosi na Jumapili pia kuelekea kazini. Kwa lazima uwe makini katika hilo, aidha uwe kaka ama dada, ujue ukikutana na jambo kama hilo, anza kutia shaka kati ya mahusiano yenu, kutakuwa na usaliti umeanza. Na jambo la tano ambalo la mwisho ni kutokuwa na ushiriki wa kihisia. Ukishaona kwamba tayari hisia ziko pamoja, mnashindwa kushiriki hisia zenu, ujue tayari miongoni mwenu usaliti umetokea. Okay, ninakushukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nami kuanzia nilipoanza kuelezea makala hii mpaka hapa tulipofikia. Basi mpenzi msikilizaji wa channel yetu ya Simulizi Arena, usisahau kulike, kucomment au kusubscribe kama ni mpya, ili makala hizi ziweze kuendelea kukufikia kwa wingi kila siku. Asanteni na karibu tena, tukutane kwenye makala ijayo.